Karibu tena katika darasa la afya ya uzazi, na kama kawaida tupo hapa kwa ajili ya kupeana elimu katika vitu ambavyo yawezekana tunavifahamu kwa uchache, kwa hiyo tunaongezeana au hatuvifahamu kabisa. Sasa hapa tunakuwa tunapeana elimu tuvifahamu vitu hivi ili maisha yetu yaweze kuwa vizuri. Na leo tunaenda kuangalia vitu au dalili ambazo ukiziona, hebu nenda kwanza kapime mimba kabla ya kupima vitu vingine vyote ambavyo unahisi upo navyo. Kapime kwanza mimba ukiona dalili hizi. Dalili gani? Ya kwanza, ukaona unapata kichefuchefu ghafla, huna sababu ya maalum, lakini tu unajisikia kichefuchefu na kinadumu almost siku 3 4, wiki. Inafika hatua unahisi kabisa kutapika au unatapika kabisa. Hebu kapime mimba kwanza kabla ya kupima vitu vingine. Zipo sasa magonjwa mengine ambayo yana dalili ya namna hiyo, lakini nenda kwanza kapime mimba. Hiyo ni dalili ya mimba. Lakini jambo la pili, ukiona unakojoa haraka mara kwa mara, kukojoa mara kwa mara ni dalili pia. Kuhisi uchovu ambao haujui sababu yake, yani kila kitu tu unakiona kufanya ni kazi. Hata shughuli zako unaona uvivu kuzifanya, uchovu ambao hauna sababu maalum. Na kama ulishiriki tendo, wewe dada, nenda kapime mimba. Hiyo ni dalili tosha, yawezekana mimba ipo. Lakini dalili nyingine, kama umeshiriki tendo hilo la ndoa alafu ukaona mwezi umepita siku zako huzioni, hii ipoje? Nenda kapime mimba kwanza. Kama umepitisha mwezi mmoja hauoni siku zako na umeshiriki tendo katika siku za hatari, nenda kapime mimba. Lakini ikumbuke kwamba kukosa period, yapo matatizo mengi sana ambayo ukiwa nayo unaweza usiingie katika hedhi. Tatizo la kwanza, ukiwa na PCOS, Polycystic Ovarian Syndrome, period hauingii kabisa. Haujashiriki tendo lakini period hauingii. Unaweza ukapitisha miezi mitatu minne haujaingia period, ni tatizo. Ukiwa na hormonal imbalance, unaweza usiingie period kabisa, na hii ni kawaida. Hauna mimba lakini period pia hauingii. Ukiwa unakaribia menopause, kipindi ambacho ukomo wa hedhi unafika, ukiwa unakaribia menopause, basi unaweza usipate period miezi miwili mitatu, unaingia unakosa tena. Hizo ni kawaida. Kwa hiyo kapime kwanza mimba. Ukiambiwa mimba hauna, basi tafuta wataalamu. Yapo hayo matatizo mengine ambayo yanapelekea usishike, I mean usiingie period. Na kama period hauingii, mimba nayo haiwezi ikaingia. Kwa maana hiyo utahangaika kutafuta mtoto, mtoto hapatikani. Kwa hiyo ukiona umemiss period, ni dalili nzuri ya mimba. Nenda kapime kwanza mimba, alafu utaangalia na vitu vingine. Lakini ni dalili nyingine, ukiwa na mapigo ya moyo yanabadilika, unapumua haraka haraka kidogo, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Inawezekana ikawa ni dalili nzuri kwamba una katoto kapo tumboni. Kwa kawaida unapokuwa mjamzito, pressure ya mwili huwa inabadilika, na pressure inapobadilika na mapigo ya moyo pia huwa yanabadilika, yanaenda kwa kasi kulingana na ile pressure au kiwango cha pressure ambacho unacho. Na ndio maana kadri mimba inavyokuwa, ukienda hospitali kipimo cha kwanza kupima ni pressure. Ikiwa juu sana wanaanza kukupatia pale dawa ili mradi uweze kuzipunguza pressure ile, ili siku ya kuzaa uweze kuzaa salama bila ya kumwathiri mtoto wala kuathirika wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiona unapumua haraka haraka isivyo kawaida, basi yawezekana umepata mimba tayari. Hizo ni miongoni mwa dalili kuu ambazo ukiziona basi yawezekana Japokuwa yapo matatizo mengine ambayo yanapelekea changamoto hizo au dalili hizo, lakini anza kwanza na kupima mimba, alafu upime vitu vingine. Lakini jambo la nne au la tano kama sikosei, nenda au ukiona dalili ya kuchagua vitu kwa maana ya vyakula, unakula chakula hiki unaona yani ile mboga ambayo ulikuwa unaipenda sana unajikuta ghafla hauipendi. Poa mchicha, sasa hivi sitaki mchicha, nataka maharage. Ukipika maharage kweli una enjoy, unakula vizuri. Wakati mwanzoni mchicha ndio ilikuwa mboga yako nzuri, unaipenda na unaifurahia. Hiyo ni dalili ya mimba. Lakini kwa nini tunachagua vyakula? Tunachagua vyakula kwa sababu ya hormonal changes ambazo zinatokea mara baada ya mimba kuingia. Mimba ikishaingia, mabadiliko mbalimbali ya hormones huwa yanatokea katika mwili. Na mabadiliko haya yanakuja na changamoto zake. Miongoni mwa changamoto hizo ndio kama hizo: kuhisi kichefu, kuchagua vyakula, kupendelea kula kitu fulani na kadhalika. Hizi ni dalili za mimba. Lakini unapoona dalili hizi nenda kapime, na unapopima kuna majibu mawili pale. Kuna majibu ya ndio na majibu ya hapana. Unapopata majibu ya hapana, usiharakishe haraka haraka kukubali kwamba huna mimba. Wakati mwingine unaweza ukawa unayo mimba, lakini ukienda kupima hospitali unaambiwa majibu hauna mimba, kwa sababu umewahisha kwenda kupima. Kwa kawaida mimba inapoingia, kwa hivi vipimo vya kawaida vya mkojo na damu huwa inachukua wiki 3 hadi 4 ndipo kipimo kiweze kuonesha mimba ipo au la. Sasa kuna wale mabinti wa mama waoga wa kushika mimba, akiona tu dalili moja, kashiriki wiki ya jana, wiki ya leo, hapa nahisi na mimba, ngoja nikimbia hospitali niende nikapima. Naenda napima, naambiwa mimba hauna, unajirelax. Kumbe ipo bwana. Mimba haionekani haraka hivyo. Kama umeshiriki leo, kaa baada ya wiki 3 ndio uende ukapime katika vipimo hivi vya kawaida. Lakini dalili huwa zinaonekana mapema. Kwa hiyo utaanza kuziona dalili baada ya wiki 3 kapime. Ukipima ukiambiwa mimba hauna, basi ujue sasa ni matatizo mengine ambayo yanapelekea changamoto ya namna hiyo. Na imani umenielewa vizuri, na asante sana kwa kunisikiliza, na msisahau kusubscribe katika chaneli hii ili uwe wa kwanza kuweza kupata makala zangu. Lakini kubwa zaidi kwa wewe ambaye unapenda kujifunza elimu hii pana kuhusu afya ya uzazi, lipo darasa pia kwa njia ya WhatsApp. Utanitafuta kwa namba yangu hii, njoo utapewa utaratibu, utalipia huduma, utaeleza changamoto zako pale, na mwisho wa siku utapata elimu, ushauri, lakini tiba asili kutokana na hizo changamoto ambazo unazo. Nitafute kupitia WhatsApp pekee ili uweze kunipata kwa haraka zaidi. Asanteni na niwatakie siku njema.